Nilivyopata ajali ile, baada ya yule rafiki yangu kufariki, watu walivyokuwa wanasema jamaa katoa kafara, katoa kafara. Yale maneno alitoa kwenye njia. Ilinifanya nikataka kuacha muziki na niishi maisha yangu ya kawaida. Sijawahi kwenda kwa mganga, sijawahi kupiga chale, sijawahi kufikiria chochote. Lakini kipindi nakuwa kimuziki nilikuwa naona kaka zangu wakiwa wanaenda kwenye mibuyu, wanaoga damu ya mbuzi nini. Japokuwa wenyewe wanasema vitu vipo, lakini vinakuwepo ukiwa wewe unaamini huko. Sitaki kuwa kero kwa mtu.
Bana, wakati tukiwa kwenye 1 na 2 kutokea kipande cha Muleba kama Kawis mkoani Kagera kwenye tamasha la Muleba Festival. Bana, tumempata msanii anayezidi kufanya poa kinoma kupitia mziki pendwa B Bongo Flava, Chino Wanaman, na ameshare na sisi namna ambavyo alivyofikia hatua kutaka kuacha kuimba baada ya mwenziwe kufariki. Unajua pakati kulikuwa kuna mambo mengi sana ambayo ametokea mara baada ya Chino Wanaman kumpoteza ndugu yake kupitia kwenye kundi lake, huku akigusia imani za kishirikina kwenye sanaa yake sambamba na namna ambavyo alivyopokea maneno ya watu dhidi yake. Bana, hayo na mengine kibao, ungana na Lameck TZA mara baada ya kumsogezea kipaza cha Ayo TV, na hivi ndivyo ambavyo stori zake zilivyokuwa.
Chino, karibu Bukoba, karibu ndani ya wilaya ya Muleba, lakini tumeona jana mapokezi yalikuwa makubwa pale airport na sehemu ulizopita watu walijitokeza kwa wingi, shangwe kubwa dhidi yako. Kwanza hili umelipokeaje?
Pokea vizuri na mapenzi ya watu ni makubwa, au sio bwana, na imekuwa kama deni kwangu. Lakini cha kwanza pia namshukuru Mungu, au sio bwana. Binafsi nilivyokuwa naanza music sikutegemea kama nitafikia hatua kubwa kiasi hichi. Na hii inazidi kujitokeza siku hadi siku kutokana na the way ambavyo naenda sehemu tofauti tofauti kufanya show. So najiona kabisa ninayo deni kubwa sana kwa watu na watu wananipenda sana sana. So nahitajika kufanya kitu kikubwa kwa ajili ya watu. Nadaiwa na watu vitu vingi sana. Mapenzi yalionipa ni makubwa sana watu. Watu wananipenda na wananisupport kwa kiasi kikubwa sana, pasipo kupata support sehemu yoyote. Ushanielewa sijui. Kwa hiyo hilo namshukuru Mwenyezi Mungu. Mbele ya macho ya watu, mbele ya watu wenye waliokaa kwenye industry naonekana kama msanii fulani mdogo ambaye kama sina nguvu yoyote, sijielewi, lakini mitaani wananipa heshima na wananipa nafasi kubwa sana katika game. Kwa hivyo ambavyo unaona, kama unaona ulikuwepo pale, wasanii tulikuwa wengi. Why inakuwa ni Chino, why inakuwa kwangu, ina maana ni watu wananidai. Kwa hiyo nilikuwa najioneaga kawaida, lakini kumbe inanihitaji nifanye zaidi kwa ajili ya watu ambao wananipenda na kunisupport.
Katika safari yako ya muziki, kuna siku iliwahi kutokea labda ukakata tamaa kwamba hapa niache muziki nifanye vitu vingine?
Yeah, ilishai kutokea nilipopata ajali ile, baada ya yule rafiki yangu kufariki, watu walivyokuwa wanasema jamaa katoa kafara, katoa kafara. Yale maneno alitoa kwenye njia kwa sababu yalikuwa yanaingia hadi kwenye familia yao, baadhi ya watu wa familia yao, au sio bwana. Kwa hiyo kanitoa kwenye reli, nikaona unajua mimi napenda amani, sipendi kuumia nafsi, na ndio maana unaona mpaka leo, kwa sababu napenda amani na mimi nalinda amani za watu. Sijawahi kujiona kama mimi ni zaidi ya mtu yoyote. Sijawahi kujivunia sehemu niliyokuwa nayo kumkosoa, kumkera mtu yoyote. Sitaki kuwa kero kwa mtu. Unanielewa sijui. Ikiwa kama mtu anaona na kero mimi kuwepo kwenye nafasi au kufanya vizuri au kufanikiwa, basi ujue yeye tu na maisha yake binafsi, lakini sio kwa mimi kusababisha nimkere. Hapana, sitaki kuwa sababu ya maumivu ya binadamu wenzangu. Kwa hata na mimi sipendi maumivu. Kwa hiyo ilinifanya nikataka kuacha muziki na niishi maisha yangu ya kawaida kutokana na yale alikuwa anasema. Lakini mama yake mzazi akaniita, akaweza kunipa maneno ya nguvu, ya faraja. Ndipo nilipoanza tena upya kupata nguvu ya kuendelea kufanya tena muziki. Yeah.
Na kwa upande wako kuna kitu chochote unafanya labda sasa hivi kwa hiyo familia?
Hey bro. Yeah, ni mamangu. Yeah, yule ni mamangu kwa sababu yule ni mamangu. Na usio bwana. Na nampenda. Yaani nampenda na naishi naye kama mamangu mzazi, nampigia simu kila wakati. Ninapokuwa na chochote namshirikisha, ninapotaka kufanya chochote namshirikisha. Ni mama bora, ni mama mzuri na yuko close na mamangu mzazi. Kwa wote ni mama zangu. Anaishi kwa furaha sasa hivi, anafurahi, nafurahia mimi pia.
Neno lako ni lipi kwa vijana wenzetu ambao na wenyewe wanapitia hali kama hizo, lakini wanakata tamaa ya kutoendelea na kile ambacho wanakusudia kwamba kinaweza kikawatoa kimaisha?
Inategemea sasa. Inategemea kwa sababu mimi situation yangu ilikuwa kitofauti kidogo na vijana wengine. Kwa yule ambaye mtu inamtokea kama mimi, kikubwa ndo kama hivyo, labda itokee neema za Mungu, mmoja kati ya mzazi awe na busara katika hayo matatizo, hawezi kumweka sawa huyo kijana. Lakini kwa kijana tu wa kawaida ambaye anapambana, asikate tamaa. Mimi ni mfano toshi. Sijawahi kwenda kwa mganga, sijawahi kupiga chale, sijawahi kufikiria chochote. Lakini kipindi nakuwa kimziki nilikuwa naona kaka zangu wakiwa wanaenda kwenye mibuyu, wanaoga damu ya mbuzi nini. Lakini sikuwa bado naamini, nilikuwa na msimamo na imani yangu, au sio bwana? Na leo hii nimekuwa kweli mfano bora ya msanii ambaye ametoboa na amefanikiwa kwa muda mfupi na bila kuwa na chembe chembe zozote za kishirikina. Japokuwa wenyewe wanasema vitu vipo, lakini vinakuwepo ukiwa wewe unaamini huko, na vinaweza vikakuzuru na kukupata ukiwa wewe imani yako inaamini hivyo vitu. Lakini kama uamini, mchawi ni imani yako tu. Hata mganga anapokutibia wewe imani yako unaibelieve kwa mganga. Kwa baada ya pale kitu chako kinatiki, lakini kumbe sio mganga, ni imani yako. Na maana unaona kuna waganga wengine matapeli, kuna waganga sio nani, watu wanapiga hela kupitia vitu kwa sababu ya wao kukutengeneza wewe kiimani kutokana na maneno yanayotengenezwa yanakuchukua, lakini kumbe inayokuponya ni imani yako binafsi, wala sio mtu mwingine, imani yako na Mwenyezi Mungu wako. Yeah.
Na tumeona kama tulivyoongea awali kwamba nyota inaendelea kuwa kubwa, unaendelea kuwa na mashabiki wengi. Ni kama asilimia ngapi unaona umeifikia kwa ile target yako ulionayo?
Target yangu ilikuwa ya kawaida sana. Yani muziki unanidai shoti na watu wananidai, ni hiyo kweli. Hata ukifuatilia story yangu ya muziki inatoboa, sikuwa na dream kubwa hivi. Ushanielewa sijui. Leo ukizungumzia mimi ni msanii ambaye nimefanya show zote kubwa na nimefanya show na wasanii wote wakubwa ambao tishio, na nimeweza kumaintain na nimeweza kufanya show kali na nimeweza kuondoka na kijiji. So ni bless, na kwa muda huo ni mdogo sana, miaka miwili, vitu nilivyofanya vikubwa sana. Kwa hiyo unaona the way ambavyo speed yangu ni kali, nyota pia ni kubwa ambayo kanibariki Mwenyezi Mungu na ndo alonifanya nikafika hapa. So sina cha kusema, sina cha kuwatishia watu wengine. Dhamira yangu ilikuwa ni ya kawaida, lakini nahitaji nifanye zaidi kwa sababu ya watu wananihitaji zaidi kuwa katika industry. Yeah.
Chino, leo tupo Muleba kwa ajili ya show kubwa ya Muleba Festival. Ni mara yako ya ngapi unafika Muleba na tutarajie kitu gani kutoka kwako?
Hii ni mara yangu ya kwanza nikiwa kama artist, lakini zamani nikiwa kama dancer nilishawahi kufika. Tulikuwa na Mario hapa tulifanya, ilikuwa Fiesta. Yes, kwa hiyo ni mara ya pili.
Vibe la mashabiki umelionaje kwa upande wa Muleba hapa?
Boss ulikuwa shahidi bwana, barabara nzima. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu na imani tutafanya show kali na watu watakuwa wengi. Yeah, na kutokana pia na sound yenyewe mpya, stage mpya, na ni kitu cha kujivunia kwa wana Muleba kwa sababu ni kitu kutoka hapa hapa Muleba, stage, light, sound kubwa kiasi kile. Kuna mikoa mingi inakosa vitu kama vile, lakini Muleba inamiliki sound kama ile na stage. Bonge moja la bless, wajitokeze kwa wingi kusupport vitu vya nyumbani kwao na wajioneze wewe ambavyo wamemove sasa hivi na wamekuwa sehemu moja kubwa ya historia ya kimuziki kwa kuwa na sound na vitu vikubwa kila siku.
Neno lako ni lipi kwa wale waandaaji na unawapa moyo kiasi gani kuendelea kufanya matamasha kama haya?
Ni good idea na ni kitu kikubwa, unajua kujiweza kujitolea kupambania sehemu yako na kuipa heshima ni kitu kikubwa. Alikuwa na uwezo wa kujifanyia kitu chochote mwenyewe bila kujali watu wake, lakini amekuwa mtu mzuri wa kusapoti watu wake na kugharamia na kuipa heshima sehemu yake, au sio? Heshima kubwa, na namwombea Mungu aendelee kumuongeza zaidi ya hapa. By the way, jamaa mwenyewe ni mtu mzuri sana. Yeah, ni mtu mzuri, nimefurahi sana. Sijawahi kufanya kazi na kama hizi za kwenda kwenye show kubwa kama hizi na kukutana na mtu safi kama huyu jamaa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ambless Brother Kev, ampe umri mrefu. Watu wazuri kama hao waga wanaondoka mapema, lakini Mungu ampe umri mrefu. Watu wazuri nao tuwe tunakaa muda mrefu kwa ajili ya kusaidia watu wengine. Yeah.
Na tutarajie siku yoyote na unaweza ukaamua kuja kufanya kitu cha kwako binafsi hapa mkoa wa Kagera.
Yeah, hapa ni nyumbani. Na nitaongea vizuri na Brother Kev na imani tarudi tena kwa ajili ya kufanya kitu kikubwa zaidi peke yangu.
Mwisho tuage mashabiki na tujiandae kwa ajili ya show ya kesho.
Nashukuru kwa mapokezi makubwa, kwa kuniheshimisha. Wasanii tulikuwa wengi na wasanii tupo wengi, lakini mapenzi yao ni makubwa zaidi. Mwenyezi Mungu awabariki watoto, vijana wote, bodaboda wote na kila eneo la pembezoni la nchi ya Tanzania kwa mapenzi yao naonyesha juu ya Chino Wanaman na Wanaman Gang ya vijana ambao wametoka mtaani. Mungu awabariki na atawalipa kwa hicho ambacho wamekifanya juu yetu.
Mimi nakushukuru kwa muda wako na nikutakie maandalizi mema ya show.
Asante sana.